Mtazamaji, tukisalia pwani ya Kenya ni kwamba watu wengine saba wameokolewa na viongozi wa dini kwenye dhehebu la Shakahol linaloaminika kuwa lina mafunzo na itikadi zisizo za kweli eneo la Malindi, kaunti ya Kilifi. Saba hao wameokolewa usiku wa kuamkia leo na kupelekwa katika kituo cha polisi cha Malindi. Dhehebu hilo linamilikiwa na mhubiri mwenye utata Paul Mackenzie ambaye amegonga vichwa vya habari kwa kuwahadaa wafuasi wake kufunga bila chakula hadi kufa kwa madai ya kumwona Mungu. Na polisi wanamzuilia mhubiri huyo kukusanya ushahidi zaidi, huku shughuli ya kufukua miili miwili inayodaiwa kuzikwa na mhubiri huyo ikianza. Familia za wafuasi wa kanisa hilo kutoka kona zote za Kenya wamepiga kambi nje ya kituo cha polisi cha Malindi kutaka kujua hatima ya wapendwa wao. Mhubiri huyo mwenye utata anatarajiwa kufikishwa mahakamani kujibu mashtaka ya kuwahadaa Wakenya kidini.
Bibi yangu alianza kuangalia kwa TV 2019, akaanza kuangalia hii kitu kwa TV ya mambo ya Mackenzie. 2021, 2022 bibi akatoroka na watoto watatu. Nikimwambia arudi, ananiambia ati tuko na Yesu huku, tuko na Yesu, haturudi huko, tumehama huko, tuko na Yesu na tunaomba. Sasa wakati wa mwisho, wakati nilimpigia simu akaniambia simu kutoka leo imekatwa, sitaongea na wewe na mambo Savina imefungwa.
Na msichana wa dadangu ambaye ametoweka, tuna mwaka mzima tujamuona, lakini mwisho aliwasiliana na mamake wiki 3 iliyopita. Kiomba serikali yetu tusaidie tuweze kuona wenzetu hata kama wamekufa, watutolee tuende tuwapumzishe, maana mioyo yetu itakuwa imetulia tusipowaona.
Tumefika huko last month, kaenda huko Shakahola, tulipata jamaa 10 wameingia kwa msitu hivi, wana mapanga, kila mmoja ana panga. Sasa walipoona polisi ndio wakazima, walikuwa wanataka kutuvamia. Ni kama vile tulikuwa na polisi ndio wakazima mambo yao. Na tulipotembea kwa kila kanyumba, kila kamoja tulitembea huko, tulikuwa tunaona kaburi mbili ama moja.